Karibu Mtungini kupitia hapa Open Online Media. Leo tunakuletea habari kutoka kanda ya kati, kitaifa na pande zote za dunia. Hii ni safari ya habari, uchambuzi na maarifa. Mimi ni Erasto Sendru. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ameagiza Wizara ya Ujenzi kuwachukulia hatua kali za kinidhamu ikiwemo kuwafukuza kazi watendaji wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA wanaotuhumiwa kujihusisha na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 2.6, huku akisisitiza kuwa serikali haitovumilia vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya fedha za umma. Waziri Mkuu ameagiza watendaji hao kufikishwa katika vyombo vya sheria ili hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa mujibu wa sheria za nchi, akisisitiza umuhimu wa uwajibikaji na nidhamu katika taasisi za umma zinazosimamia huduma muhimu kwa wananchi. Dr. Nchemba ametoa maagizo hayo leo Disemba 24 mwaka 2025 wakati wa ziara yake ya kikazi ya kukagua vivuko vinavyotoa huduma kati ya eneo la Kivukoni na Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa usimamizi thabiti wa rasilimali za umma ni msingi wa utoaji wa huduma bora, usalama na endelevu kwa wananchi.
Shida hii ya vivuko kuharibika haribika kwa kudaiwa milioni 800. 800, kivuko kimekwama, tunadaiwa milioni 800. Lakini kwenye taarifa ya upotevu wa fedha watumishi wa TEMESA wamekwapua bilioni 2.5. Maana yake fedha hii kama ingekuwa imetumika vizuri, kivuko hiki kingekuwa kinafanya kazi. Bilioni 2.59. Deni ili kivuko kifanye kazi milioni 800. Tumekosa milioni 800, alafu tuliowapa dhamana wamekwapua bilioni 2.5. Haya ndiyo mambo yanayosababisha huduma iwe mbovu, kwamba wananchi wetu tunawatoza nauli kubwa, alafu hawa wamegawana bilioni 2.5. Na Mheshimiwa Waziri, uchukue hatua kubwa zaidi. Tafuta mtu, hata hivi vivuko vinavyoharibika, tafuta mtu wa kuchunguza. Zipo taarifa zingine kwamba hivi vivuko pia vinatengenezewa mazingira ya kuharibika ili watu wapige dili kule kwenye matengenezo. Ukichukua interval, ukichukua muda vinavyoharibika haribika na hayo matengenezo, nani huwa anahakikisha hayo matengenezo kwamba yametengenezwa kwa kiwango? Na kwa watu wenye tabia huruka ya kuiba namna hii, wanaweza wakachomoa hata vyuma wakavitanguliza kule kwa fundi ili wapate fedha ile ya matengenezo.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakulwa ametoa wito wa wadau wa sekta ya uvuvi kushirikiana na serikali katika kutafuta suluhisho la kudumu la ulinzi wa rasilimali za uvuvi, akibainisha kuwa serikali haitarejea tena katika matumizi ya mbinu za adhabu kama kuchoma nyavu au kupima samaki kwa rula, bali itajikita katika ushirikiano na usimamizi shirikishi. Hatua hiyo imetolewa alipokutana na wadau wa sekta ya uvuvi katika mwalo wa Kakukuru, wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo amesisitiza kuwa kudhibiti uvuvi haramu kunahitaji majadiliano ya kina, uelewa wa pamoja na ushiriki wa moja kwa moja wa wavuvi katika kulinda rasilimali za maji kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Mimi sio waziri wa maji, mimi ni waziri wa uvuvi na mifugo. Maji yasiyokuwa na samaki hayanihusu mie, hayo ni maji ya Mheshimiwa Aweso, na nimeapa mbele ya Mheshimiwa Rais kuwa waziri wa mifugo na uvuvi kama hakuna usimamizi madhubuti na imara wa rasilimali za samaki. Huwezi kuwa waziri wa uvuvi. Tusaidianeni. Naona wote tumefikwa hapa, tunataka jambo hili lifike mwisho. Tunafikaje? Kwa kujadiliana. Mimi sitakuwa waziri Wa mifugo wa kutembea na rula kupima urefu wa samaki hata kidogo. Sitakuwa waziri wa uvuvi wa kuchoma nyavu mie. Nimemsikia mtu wa BMU anataka achome haraka haraka. Tunachoma kuna nini humo? Hata ukizichoma unapata samaki. Tulikofikia tutaingia kwenye mgogoro mkubwa. Watu wa dagaa watalaumu watu wa sangara, watu wa sangara watalaumu watu wa vizimba, watu wa vizimba watalaumu watu wa kuvua kwa mbali, watu wa kuvua kwa mbali watalaumu wale wanavulia karibu, watu wa ndoano watalaumu. Tutaanza kulaumiana, waziri atalaumiwa, afisa uvuvi atalaumiwa. Mitego hiyo ni wakubwa, tutaanza kutafutana uchawi. Tulipofikia pabaya, lazima tuseme sasa basi.
40 ni sisi wenyewe wazao wa kuukataa uvuvi haramu, sio viongozi wala makundi ya watu wachache. Afisa uvuvi ni mmoja kwenye kata, wavuvi haramu wako 500, ana boti moja, wavuvi haramu ana boti 200,
Hata boti wakati mwingine hana.
halafu unamwambia azuie uvuvi haramu. Na pale anapoishi na chakula anachokula hotelini, anakula chakula cha mvuvi haramu, kwenye hoteli ya mvuvi haramu, kwenye gesi ya mvuvi haramu, kwenye shuka ya mvuvi haramu. Naomba kuwakilisha Mheshimiwa Waziri, tunakuomba utusaidie.
Tuangazie sasa habari za biashara. Serikali inaendelea kutekeleza mpango wa ujenzi wa mabwawa 114 ya umwagiliaji katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni mkakati wa kuongeza uzalishaji wa mazao na kuimarisha mchango wa sekta ya kilimo katika uchumi wa taifa. Kauli hiyo imetolewa na Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa wakati wa ziara yake ya kukagua mradi wa ujenzi wa bwawa la umwagiliaji la Mkomazi unaotekelezwa katika eneo la Manga Mtindiro, kata ya Mkomazi, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga. Mndolwa amesema miradi hiyo inalenga kuwezesha kilimo cha uhakika, kuongeza tija na mavuno kwa wakulima, pamoja na kuchochea biashara za kilimo na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mpaka sasa hivi katika mabwawa ya kwanza 14 tuliyofanya, mabwawa ya 9 yako kwenye eneo la mwisho kabisa la kumalizia. Na katika mabwawa yale 100 ambayo tulianza mwaka wa fedha uliopita 24/25, mabwawa 20 tayari yameshaanza ujenzi wake. Kama unavyoona ni kwamba zoezi la ujenzi wa mabwawa ili kuvuna maji, sio kuzuia maji, kuvuna maji ambayo yanapotea, linaendelea kwa kasi nzuri sana katika nchi yetu.
Tuna ujenzi wa ukuta wa zege ndani ya bwawa kwa urefu wa mita 325. Tuna uwekaji wa udongo na kuushindilia kwa urefu wa mita 325, lakini pia tuna spillway au utolo ambao utatumika kurudisha maji mtoni, una urefu wa mita 70 na mfereji wake una urefu wa mita 250. Lakini pia katika bwawa letu tuna vijenzi vingine, tuna
Tuhitimishe na habari za kimataifa. Waziri Mkuu wa Sudan, Kamil Idris, ameliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC kusimama na serikali ya nchi hiyo katika juhudi za kumaliza vita vinavyoendelea kati ya majeshi ya serikali na wanamgambo wa Rapid Support Forces RSF, akisisitiza kuwa mzozo huo umeendelea kuhatarisha mustakabali wa taifa hilo. Katika wito wake kwa jumuiya ya kimataifa, Kamil Idris amesema Sudani inahitaji uungwaji mkono wa kisiasa na kidiplomasia ili kurejesha mamlaka ya kiserikali, kulinda raia na kusimamisha mapigano ambayo yamesababisha vifo vya watu wengi pamoja na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya kijamii na kiuchumi. Ameeleza kuwa vita hivyo vimeathiri kwa kiasi kikubwa huduma za msingi ikiwemo afya, elimu, upatikanaji wa chakula, huku mamilioni ya raia wakilazimika kuyahama makazi yao, hali inayoongeza shinikizo la kibinadamu ndani na nje ya Sudan. Huku UNSC ikiendelea kujadili mwelekeo wa hatua za kimataifa kuhusu Sudan, wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema mzozo huo unabaki kuwa changamoto kubwa kwa uthabiti wa eneo la Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati, wakisisitiza umuhimu wa suluhisho la kisiasa la kudumu badala ya hatua za kijeshi pekee. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Open Online Media, na kwa hayo tunafunga duru ya mtungini kwa siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook na YouTube, bila kusahau kutusikiliza kupitia tovuti openmedia.co.tz. Mimi ni Erastus Andrew.